Biashara ya chuma chakavu ni biashara ambayo ni halali, lakini wakati mwingine kuna wachache ambao sio waaminifu. Nasikia kuna baadhi ya maeneo tayari wameshatoa hivi vibao vya chuma ambavyo vimewekwa kwenye mitaa, wanaiba wanakwenda kupeleka kwenye chuma chakavu. Kwa hiyo jambo la kwanza niwaombe sana wananchi, kwa faida hizo kubwa nyingi mnazozipata ambao Mheshimiwa Rais amezikusudia, tunaomba muwe walinzi kuhakikisha hivi vibao havitolewi wala haviibiwi. Lakini nitoe onyo, nafahamu wako wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara ya chuma chakavu. Nataka nitoe onyo kwao. Katika kufanya hiyo biashara yao, wachukue vyuma ambavyo havitokani na miundombinu ya serikali. Na endapo tutabaini kuna kibao au nguzo ya anwani za makazi au nguzo ya daraja la serikali au nguzo ya miundombinu wowote ule ya chuma imeng'olewa au kingo za barabara zimebomolewa, nondo zikachukuliwa zikapelekwa kwa anayefanya biashara ya chuma chakavu na akaipokea, mimi nasema ndani ya mkoa wa Katavi tutamfungia biashara yake na hata kaa afanye biashara hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana hao wawe walinzi namba moja, wapokee biashara ya chuma chakavu lakini ambayo haitokani na miundombinu ya serikali au miundombinu iliyowekwa kwa manufaa ya wananchi wa mkoa wa Katavi. Niwapongeze sana kwa sababu nimeambiwa huu mtaa wenu wote unaitwa mtaa wapi? Mwangaza, mtaa wa Makanyagio, Mwangaza, kata ya Makanyagio, kwamba kwa asilimia kubwa mmeshawekewa vibao vya barabara na pia mmeshawekewa namba za nyumba. Alafu hapa kuna mtaa mdogo unaoenda hivi. Sasa urahisi wake ni kwamba kwa mfano wewe unaifanya biashara, si ndio? Hata biashara ya mama hapa unaweza ukamwelekeza mteja wako kwamba niko mtaa wa Pinda, nyumba namba hapa ni namba ngapi?
13.
13. Ukija mtaa wa Pinda nyumba namba 13 utanipata. Unaitwa mama nani?
Mama Hadija, Mama Nuru.
Mama Hadija au Mama Nuru, utanipata hapo na kuuzia nyanya, vitunguu na kadhalika. Kwa hiyo cha kwanza ni hiyo, kuboresha biashara, kwa maana wateja kuweza kufika maeneo hayo kwa urahisi. Lakini swala lingine usalama. Kwa mfano ikitokea bahati mbaya ukaona kuna jirani yako au sehemu yoyote moto kwa mfano, unamwelekezaje afisa wa zimamoto? Huwezi tu kusema kata kushoto, kulia, kushoto, sijui mpaka wapi, sijui karibu na mti mkubwa. Kwa hiyo unaelekeza kwamba njoo mtaa wa Pinda, nyumba namba 13, kwa jirani yangu naona kama kuna hali ambayo sio ya kawaida, kuna moto unawaka, aje kusaidiwa. Kwa hiyo watu wa zimamoto wanajua kabisa kwamba tunakwenda mtaa wa Pinda, nyumba namba 13 au namba 11. Hizo ni baadhi ya nini ya faida. Lakini jambo lingine, tuna sensa mwezi wa 8. Sensa ni zoezi la kuwahesabu watu wote, kujua tuko wangapi, ili mipango ya maendeleo iweze kupangwa kulingana na idadi tuliopo. Kwa hiyo zoezi hili litasaidia kwa sababu kwa mfano nyumba namba 13, mmiliki wa nyumba hiyo anajulikana. Sasa wakati wa sensa ukifika ni kuja tu kusema kwamba nyumba namba 13 ya mzee fulani au ya mama fulani, ndani kuna wakina nani waliolala siku hiyo. Kwa hiyo itaturahisishia pia na zoezi la sensa lile la kuhesabu watu ili tujulikane tuko wangapi, tuweze kuletewa fedha za maendeleo na huduma kwa idadi tuliopo.
Mtu anapokuambia kwamba anaenda sehemu fulani, yani kama Fimbo ya Mnyonge, nyumba fulani, namba fulani, inakuwa imekurahisishia wewe kwamba naenda, yani usumbuki. Yani usumbuki kwamba unafika ni moja kwa moja pale pale kwamba ni Fimbo ya Mnyonge, nyumba namba fulani, unafika moja kwa moja pale. Ndio.
Kwa hiyo upotezi muda kutafuta kuitafuta hiyo nyumba.
Upotezi muda. Ndio.
Pia hata vibao hivi vya kwa ajili ya kuweka kwenye hizi nyumba zetu zimeturahisishia ule urahisi wa kujua kwamba unaweza ukawa unatoka Dar es Salaam ukasema naenda namba fulani, mtaa fulani, labda naenda Makanyagio. Makanyagio nyumba namba 13. Unajua kwa mzee fulani kuna namba 13. Kwa hiyo hata unapomuuliza mtu, hata kijana ukimuuliza namba 13 mtaa wa Makanyagio ni sehemu gani, akuelekeza ukifika pale kwenye ofisi shuka kwa chini utaona kuna 13 pale. Kwa hiyo unapokuja mahali hapa unaweza ukaikuta 13 hata mwenyewe ukaiona tu, ile si 13, ukafika ukapata kuuliza kwa urahisi na ukampata yule mtu ambaye unamhitaji. Kwa hiyo kwa sisi tunashukuru kwa hivi vibao. Mkuu wa mkoa tunakushukuru kwa sababu hii umeelimiza kwa sana. Sawa, japokuwa mimi siishi sehemu hizi, mimi naishi Kilimahewa kule juu.
Binafsi yangu mimi nimependezwa na hizi namba kwa sababu pia zimeturahisishia. Unapata mgeni, lakini ukishamuelekeza kwamba ninakaa Makanyagio nyumba namba 25, hata kama ataikosa nyumba, lakini akienda kwenye serikali ya mtaa, serikali ya mtaa wao ni rahisi kujua nyumba namba 25 ni ya nani.
Kwa hiyo mimi nadhani hii imetuboreshea sisi, lakini sasa nilichokuwa naomba, kwa sababu sisi wananchi wengi hatuna elimu juu ya hivi vibao. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba watendaji mitaa wote na mtendaji kata wasichoke kutoa elimu kwa wananchi namna ya kuvitunza hivi vibao vyetu. Maana yake hii imetengenezwa kwa pesa. Kwa hiyo tukiendelea kuviharibu, maana yake serikali itaendelea kupata hasara kila siku kwa ajili ya kuendelea kuvitengeneza upya. Kwa hiyo niwaombe serikali ya mtaa, mabalozi, wenye viti, tupeane elimu sisi wananchi namna gani ya kuvitunza, ili na sisi wananchi tukishapewa elimu, mimi ni rahisi kumfundisha mwenzangu na mwenzangu akamfundisha mwenzie.
Bado sisi kwa manispaa ya Mpanda vibao jumla 6 katika barabara mbalimbali, mojawapo ni ile tu ya Bomani mjini kabisa iliibiwa, lakini tumeendelea kufanya juhudi za kuwafuatilia na sisi imebidi sasa tuingie hasara tena kuweka. Kwa hiyo kuna hiyo hali ya kuchukua vibao ambayo tunaweka na ambayo tumetumia gharama. Niombe tu kwa wananchi mmoja mmoja, mabalozi, watendaji wawe walinzi wa mali hizi za serikali ambazo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuturuhusu kugharimia, lakini na yeye pia kutoa pesa nyingi sana. Kwa hiyo tuzilinde ili zitupe manufaa kama ambavyo wafanyabiashara wameelezea hapa namna wanavyofanya biashara kupitia anwani hizi za makazi pamoja na vibao. Kwa manispaa ya Mpanda tumeendelea kutekeleza hili zoezi na taarifa nilizokusanya kutoka kwa watendaji wangu wote tumeshakamilisha 100% na hata hizo nguzo pia tumeshakamilisha 100%.
Nishukuru serikali kwa sababu kama ulivyosikia umepita kwa watu wengi na umesikia, japokuwa bado tuna kazi ya kuwaelimisha wananchi, lakini tunaishukuru serikali kwa kuleta hii zoezi la anwani ya makazi, kwa sababu huko nyuma sisi kama manispaa tulijaribu tukazitiatia nyumba namba, lakini hatukufikia popote. Tunaishukuru sana serikali kwa kuleta hili zoezi na kwa kweli limefanikiwa na litatusaidia sana. Mwisho kabisa tunakushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu una shughuli nyingi, lakini kwa kuwa umelipa umuhimu jambo hili, umeona uje ufike mpaka Makanyagio, ufike mpaka mtaa wa Mwangaza na uone kweli kwamba huko mtaa wa Mwangaza wanakosema kwamba vibao vimebandikwa kwa 100% ni kweli, na umekuja umeshuhudia, umeona. Ni uzalendo kwa kweli na ni namna unavyoipenda kazi ambayo uliopewa na Mheshimiwa Rais.